Unastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu uliniumba ni kuabudu, na kuabudu e Mungu wangu, na kuabudu e Yesu. Wastahili, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu uliniumba ni kuabudu, na kuabudu e Mungu wangu, na kuabudu e Yesu. Wastahili, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu uliniumba ni kuabudu, na kuabudu e Mungu wangu, na kuabudu e Yesu. Unastahili sifa za moyo wangu, mfalme wa amani.
Haleluya.
Unastahili sifa za moyo wangu, Bwana wa mabwana.
Mtakatifu Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu,
Unastahili sifa za moyo wangu, e Mungu mwenye enzi.
Yehova, unastahili peke yako e Bwana, ni wewe tu peke yako Mungu wa miungu yote e Bwana, unastahili Bwana kuabudiwa, unastahili mfalme kutukuzwa, kwa maana peke yako umetukuka na hakuna Mungu kama wewe, mfalme wa wafalme.
Unastahili sifa za moyo wangu, ewe mfalme wa wafalme. Unastahili sifa za moyo wangu, maana hakuna kama wewe.
Wewe tu Yehova, wewe tu Mungu mwenye uzima wetu,
Hakuna Mungu kama wewe maishani mwangu, e Bwana.
El Shaddai. Peke yako Bwana umetukuka.
Hakuna mtetezi kama wewe maishani mwangu, mfalme wa amani.
Asante Mungu Muumba kwa upendo wako na uaminifu wako
Hakuna ngao na ngome yangu katikati ya maisha yangu kama wewe, mfalme wa utukufu.
umetukirimia e Bwana sisi ambayo Bwana si kwa uweza wala si kwa nguvu,
Wewe ndiye amani yangu, e Bwana.
bali ni kwa rehema zako tu na huruma yako Mungu wa mbinguni.
Wewe ndiye furaha yangu, mfalme wa amani.
Maana sisi ni wanadamu, nasi wakati huu Mungu muumba wetu tukisema hakika Bwana tuna dhambi kwa ndani yetu Mungu, na kila sababu Bwana kushuka mbele za uso wako kwa damu ya Yesu kwa rehema na msamaha kwako e Bwana.
Moyo wangu unakutumainia wewe, nafsi yangu inakuonea kiu wewe. Unastahili sifa za moyo wangu, mfalme wa utukufu. Wakati una muda uwe Bwana, jioni nzuri ya Bwana ya leo, moyo wangu ukupe sifa, moyo wangu ukuabudu, moyo wangu ukuhimidi, moyo wangu ukutukuze, moyo wangu utangaze ukuu wako, mfalme wa utukufu.
Naomba unisamehe na kunirehemu Mungu mwenye uweza. Naomba rehema na msamaha wako e Bwana. Nisamehe Mungu mwenye uweza. Nisamehe e Bwana. Nirehemu e Bwana. Nioshe kwa damu yako Yesu. Hakika mfalme, ni mimi ni mwenye dhambi.
Wewe uliyetamalaki, wewe uliyetamalaki, mfalme wa wafalme, wewe uliyeinuliwa juu sana kuliko vyote, wewe unayetawala mbingu, unatawala dunia na vyote vilivyoko ndani yake, unatawala hata kuzimu, unatawala hadi chini ya bahari.
Nimekutenda dhambi hata kwa macho yangu. Nimekutenda dhambi hata kwa nafsi yangu. Nimekutenda dhambi hata katika ufalme wako. Yesu, niyafiche wapi maovu? Nizifiche wapi dhambi? Naomba rehema zako e Bwana.
Oh, kwako hakuna cha kujificha, kwako hakuna cha kujificha.
Naomba huruma yako Mungu wa mbinguni. Naomba rehema zako ewe Mwokozi wangu Yesu.
Wewe ni Mungu.
Nisamehe e Bwana. Nirehemu Mungu mwenye uwezo.
Jicho lako Bwana linaona mbali, jicho lako linachunguza kila kitu.
Bwana Yesu, naomba
Oh, kila kitu kwako kimefunuliwa, kila kitu kwako kimefunuliwa.
nisafishe mfalme zako Mungu wa mbinguni. Nimekukimbilia wewe Bwana ili nikusaidie milele.
Hakuna ye Bwana cha kujificha mbele zako.
Maana mimi najua ni mchafu, sistahili kwako Bwana.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu na kuazimisha kwa moyo wangu wote.
Hakika mimi ni mchafu, dhambi, kutenda dhambi, nimekukosea wewe Bwana, nimekukosea kwa Bwana wangu, naomba nisamehe, nirehemu Bwana, kwa damu yako naomba nisamehe Bwana, nami nitakuwa safi tena mbele zako tena.
Wewe ni Mungu na kutukuza. Wewe uliyetanda magharibi, wewe uliyetanda mashariki, wewe uliyetanda kusini, wewe uliyetanda kaskazini, wewe ambaye ni niko, ambaye niko, e Bwana. Mbingu zinahubiri utukufu wako, dunia yote imejaa utukufu wako.
Bwana wangu Yesu, naomba Yesu, naomba unisamehe,
Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe, mfalme wa wafalme?
nami nitakuwa safi.
Ni nani kama wewe, Bwana wa mabwana? Ni nani kama wewe, Mungu wa miungu? Unastahili sifa, heshima na utukufu.
Naomba rehema zako Yesu, naomba rehema zako Yesu, naomba
Uhimidiwe, uabudiwe, utukuzwe, uinuliwe mfalme.
kitabu cha hukumu.
Asante kwa muda huu na saa hii Bwana.
Bwana Yesu, naomba
Asante kwa neema hii ambayo Bwana umenipa ya ukushukuru na ukutukuza na ukuhimidi.
sababu nikushukuru wewe kwa rehema zako na huruma yako Bwana.
Na mie Bwana naziitia nguvu zako na uweza wako.
Yesu kwa asante Yesu kwa uaminifu wako mtakatifu.
Upite, upite kwenye hili eneo, upite kwenye hili eneo e Bwana, upite kwa kila mmoja.
Asante Roho Mtakatifu, karibu ndani ya roho, karibu ndani ya roho, karibu ndani ya
Neema yako ya wokovu ikatembee katikati ya eneo hili, wakujue wewe, wakuishie wewe.
uzima.
Maarifa, ufahamu wako Bwana.
Uliyetukuka juu sana, uliyeinuliwa juu sana, mfalme wa amani, Mungu wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, uliyetupenda upeo ndani ya mwanao wa pekee, na wewe Bwana ukatupa damu juu ya madhabahu, ili hiyo damu ya Yesu e Bwana itupe upatanisho pamoja na wewe.
Niweze kusimama jioni ya leo sasa na mapenzi yako Bwana. Sasa jinsi
Nami e Bwana, kwa damu ya Yesu na achilia upatanisho wa nafsi zetu pamoja na wewe kwa damu ya Yesu katikati yetu e Bwana, uliye mkuu sana, upate kutawala.
Asante Yesu. Bwana waweza, waweza
Utawale maisha yetu, utawale fikra zetu, utawale fahamu zetu, utawale kutenda kwetu, mfalme.
katika nisaidie Mungu mwenye nguvu,
We Mungu uliye hai, we Mungu uliyeinuliwa juu sana, katikati ya kazi ya mikono yetu ukatawale Bwana, katikati ya ndoa zetu utawale mfalme wa amani, katikati ya watoto wetu utawale, e Mungu mwenye rehema na neema, mfalme.
niongoze jioni, nisaidie Mungu. Oh Mungu mwenye nguvu, tawala kukushukuru kwa jinsi hakika Ebeneza umekuwa pamoja nasi mfalme, ndani ya siku hizi kadhaa, Mungu mwenye nguvu, ukitupeleka ukituongoza,
Yes, katikati ya jamii, katikati ya jamii, o mkono wako wenye nguvu usitupungukie, usitupungukie Bwana, bali utulinde, ututunze, utulinde, ututunze, o sawasawa na wingi wa rehema zako na huruma zako e Bwana.
Bwana waweza. Asante asante kwa upendo wako, asante Bwana,
O tukuone mfalme wa amani,
nakushukuru Mungu mwenye nguvu.
tukuone Mungu wa rehema, Baba wa amani, tukuone ukiponya koo zetu, tukuone ukiponya kabila zetu, tukuone Bwana ukiponya taifa letu na walioko ndani yake, wapate kukujua wewe, wapate kukuishia wewe, wapate kutembea katika njia zako ambazo e Bwana ndio mapenzi yako.
Yesu
E Mungu wa rehema, mfalme wa amani,
katika damu ya Yesu Kristo, nisaidie Mungu mwenye nguvu,
Mungu uliyeinuliwa juu sana, na kuabudu na kuhimidi na kuinua na kutukuza Bwana.
nisaidie Mungu mwenye nguvu. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu, asante kwa maana wewe Mungu mwenye uwezo, nina sababu ya kushukuru kwa jinsi
Mwili wa Bwana ukawe dhabihu iliyo hai mbele zako, ukutolee ibada ya kweli, ukutolee ibada ya kweli ambaye Bwana ndiye inayokupendeza, ndiye inayokupendeza, ndiye inayokupendeza.
Mungu mwenye nguvu, kwa jinsi
E Mungu wa rehema,
asante kwa maana hakika ni wewe mfalme wa falme. Asante kwa upendo wako na uaminifu wako kwangu Mungu.
nipe neema, oh, kama ulivyokusudia, kama ulivyokusudia kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, hata e Bwana ukanifanya kuwepo, hata sasa nipo. Nipe neema niitende kazi yako kwa uaminifu na kwa ujasiri wa hali ya juu, nivike nguvu za Roho wako Mtakatifu.
Asante
E Bwana, oh, nitembee, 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 nitembee pamoja na wewe, nitende kazi yako, nitende kazi yako, nitende kazi yako, niutangaze ukuu wako, niutangaze uwezo wako. Oh, bubujiko lako e Bwana lipate kuishi, lipate kuishi ndani yangu na ndani ya kila mmoja. Oh, e Bwana, e Bwana uliyemkusudia sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na mapenzi yako, e Mungu uliye hai,
Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
katikati ya ulimwengu uliojaa giza, oh, nuru ya Kristo ituangazie, nuru ya Kristo ituangazie, nuru ya Kristo ituangazie.
Asante Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, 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 pokea sifa za moyo wangu, pokea sifa za moyo wangu Bwana, pokea sifa za moyo wangu Mfalme, pokea sifa za moyo wangu Mungu mwenye nguvu,
Asante kwa mazingira haya Bwana, asante kwa ajili ya anga, asante kwa ajili ya kila mfanyabiashara, asante kwa maana hakika ni wewe Mungu wa mbinguni uliokuja mahali hapa, uko mahali hapa Mungu wa mbinguni, ili hakika ujulikane wewe kwamba wewe ndio Mungu, ujulikane kwamba wewe ni Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Baba wa rehema, Mungu wa rehema, Baba wa amani, Mungu wa utukufu, naenda e Bwana kuombea imani ya kila mmoja kwenye maeneo haya e Bwana, imani ya kila mmoja ipate kusimama katika Kristo, katika Kristo, maana imani ya kweli, imani ya kweli huja kwa kusikia na kusikia ambako kuna kuja kwa neno la Kristo.
Baba,
Nami e Bwana, kila mmoja ndani ya haya maeneo e Bwana, ambaye mfalme wa amani umempa neno la Kristo ndani yake, nalo likazaa amani, ikazaa imani ndani yake, lakini mazingira yakaiumbisha imani yake. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo imani yake ipate kuimarika, hiyo imani yake ipate kusimama tena, na hekima yako iwe juu yake kwa damu ya Yesu.
Asante Mungu mtakatifu, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye fadhili, asante upendo, asante Mungu kwa sifa na heshima katika jina la Yesu.
Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema na huruma nyingi, Ninajua Bwana, kwenye maeneo haya, mfalme wa amani, katikati ya watu wengi kwenye maeneo haya, Bwana, ni mambo mengi yanayofanyika, ni mambo mengi yanayofanyika, mengine kwa siri, mengine hadharani, lakini mengi ni chukizo kwako, ni chukizo kwako, hata yanazuia watu wako wasikuone, yanazuia watu wako wasikujue, yanazuia watu wako wasione nuru yako Bwana.
Hakika Mungu wa mbinguni,
Nami kwa damu ya Yesu naingilia kati kwenye haya maeneo, kwa damu ya Yesu naingilia kati, naingilia kati, nashughulika na roho zinazotenda kazi kwenye haya maeneo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Na ng'oa hizo roho za uharibifu, na ng'oa hizo roho za uharibifu, roho za kuharibu kusudi lako, roho za kuharibu mipango yako kwenye hili eneo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
kila kwa damu ya Yesu, kwa jina la kwa damu, kila mipango kwa jina ng'oa
Nami Bwana na ujenga ufalme wako, na ujenga ufalme wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa jina
Na achilia nguvu zako zitembee kwenye hili eneo, nguvu zako zitangaze upendo wa kweli, zitangaze amani ya kweli, zitangaze furaha ya kweli ndani ya mioyo ya watu wako Bwana.
kwa jina la Yesu, kwa damu, kwa jina kila kilichopandwa ndani ya maeneo hayo tunang'oa kwa damu ya Yesu, tunang'oa kwa damu ya Yesu Kristo, tunang'oa kwa damu ya Yesu Kristo, tunang'oa kila kazi giza kwa jina la Yesu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Watue mizigo, watue mizigo, wape neema ya kukuona wewe, wape neema ya kukuona wewe, wape neema ya kukuona wewe, wape neema ya kukuona wewe. Yesu,
Yesu, tunakuinua, tunakuinua Mungu mwenye nguvu, tunakuinua wewe tunakuinua, tunakuinua Bwana mwenye wewe Yesu.
Yesu tukuzwe Bwana. Yesu uhimidiwe, uinuliwe. Wewe ambaye Bwana umetupa neema hii, umetupa neema hii, nasi tunakurudishia sifa na heshima na utukufu, maana si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wako Bwana.
Asante Mungu mwenye uwezo,
Hakuna mwenye uwezo wa kujivunia neema hii, hakuna anayestahili kujivunia neema hii. Oh, bali Bwana, sifa ni za kwako, utukufu ni wa kwako, heshima ni za kwako.
Mungu mwenye uwezo.
Nasi Bwana tunaomba nguvu zako, nguvu zako ziwe pamoja nasi, uweza wako uwe pamoja nasi.
Asante,
Oh, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ututunze, utuhifadhi, utulinde, ututie nguvu katika kila tendo jema, kwa utukufu wa jina lako.
ninakushukuru maana una msaada. Asante Mungu mwenye uwezo,
Uhimidiwe Bwana, uabudiwe Mfalme, uinuliwe Mungu wa milele.
mama,
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
shukuru Mungu mwenye uwezo. Asante Mungu,
Misingi yoyote iliyojengwa kwenye hili eneo ambayo Bwana haijajengwa kwa neno lako, nami naibomoa kwa damu ya Yesu, naibomoa kwa jina la Yesu. Bali Bwana najenga misingi ya pendo lako ndani ya hili eneo, ndani ya hili eneo ukapate kutawala kwa pendo lako la kweli ambalo Bwana likugharimu kumtoa mwanao wa pekee.
asante Mungu, nakushukuru Mungu, asante Mungu, ninakushukuru kwa maana
Yesu, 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 Yesu.
Yesu
Roho zozote za mafarakano kwenye hili eneo, roho zozote za kutenda mabaya kwenye hili eneo, roho zozote za mauti kwenye hili eneo, kwa damu ya Yesu na ng'oa na haribu na teketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bali Bwana, mapenzi yako yatimie mahali hapa, mapenzi yako yatimie mahali hapa kwa watu wako, sawa na uko mbinguni.
Yesu Kristo,
Nakushukuru, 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 maana umetenda na zaidi ya kutenda.
nakushukuru, asante,
Nakushukuru maana wewe ni Mungu,
asante,
wewe ni Mungu ambaye unafanya kwa majira na nyakati. Wewe ni Mungu ambaye umelikusudia eneo hili mambo mema. Nakushukuru Bwana. Asante Yesu, oh, kwa ajili ya taifa la Tanzania. Asante Yesu kwa ajili ya Watanzania, oh, kukaa meza moja, kushirikiana pamoja, pamoja na makabila yao, pamoja na dini zao, pamoja na misimamo yao, lakini umewapa neema. Watanzania wanakaa meza moja, Watanzania wanakaa pamoja. Nami Bwana, hiyo neema kwa damu ya Yesu izidi kuwa imara ndani ya taifa. Ushirikiano wako ubidi kuzidi kutawala ndani ya taifa, ndani ya taifa, ndani ya taifa, ndani ya taifa. E Mungu wa amani,
asante.
Yesu, Yesu,
Oh Yehova,
nakushukuru kwa pendo lako kuu.
oh
Asante Yesu kwa pendo lako kuu.
asante,
Yesu, tembelea hata ndugu zetu wa Kenya, e Bwana.
asante,
Tembelea hata ndugu zetu wa Kenya, mfalme wa amani. Yesu, ikiwa viongozi wa siasa wamesimama ili kuleta vurugu kwenye maisha ya watu, oh, damu ya Yesu ingilie kati.
Yes.
Damu ya Yesu ingilie kati ndani ya viongozi wa siasa ambao hawajali maisha ya wenzao. Damu ya Yesu ingilie kati, e Bwana.
Oh, mfalme.
Damu ya Yesu inene mema juu ya Wakenya. Damu ya Yesu iwatetee Wakenya. Hizo damu ya Bwana zinazomwagika bila hatia za Wakenya, ninajua zinapiga kelele na zinadai kisasi kila siku, na ndio maana kila wakati bado wanachochea kuandamana. Oh Yesu Kristo, damu yako Yesu ikafuta hayo mashtaka, ikafute hayo mashtaka ya hizo damu zilizomwagika. Oh, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite na inene mema kwa ajili ya Wakenya. Yesu, hatuwezi kujiona salama wa Tanzania ikiwa majirani zetu wanakufa bila hatia. Yesu, unasema mkautakeni ule mji amani, na kwa amani ya ule mji nanyi mtapata amani. Yesu, jumuiya yetu ya Afrika Mashariki ina migogoro mingi, lakini migogoro chanzo chake ni siasa, nyingine chanzo chake ni udini.
Yes.
Oh Kristo Yesu Bwana, ingilia kati ndani ya jumuiya ya Afrika Mashariki kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ingilia kati kwenye siasa, ingilia kati kwenye ukabila, ingilia kati kwenye udini. Oh Kristo, amani yako itawale, damu yako ipite, damu yako ipite, damu yako ipite, damu yako ipite. Uliye hakimu wa haki na kweli, oh tamalaki Bwana, uisaidie jumuiya ya Afrika Mashariki, uisaidie iwe na amani. Yesu, ondoa binafsi ndani ya viongozi. Yesu, ondoa uchu wa madaraka ndani ya viongozi. Yesu, wape viongozi wa Afrika Mashariki kuwa na huruma na watu wao, kuwa na huruma na nchi zao. Yesu, tunajua upo, tunajua unajibu Bwana. Yesu, tazama watoto wadogo wanakufa, mama wenye mimba wanakufa, watu wanabaki hawana maisha tena. Ingilia kati kwa damu yako mfalme. Ikiwa wewe ni mfalme wa amani, achilia amani ndani ya Afrika Mashariki, mfalme wa utukufu. Ninakuamini Bwana, nakuamini, ndio maana nimekuja kwako. Maana kama wewe umesema, e Bwana, tukikuita utaitika, na ukiitika utajibu kile tulichokuitia. Na uhakika na wewe, na uhakika na wewe, na uhakika na wewe Bwana. Kila wakati tunalia mvua zimechelewa kunyesha, lakini hatujiulizi kwa nini zimechelewa kunyesha. Jumuiya ya Afrika Mashariki inakabiliwa na ukame wa kila aina aina, sawa sawa na maeneo mbalimbali. Ni kwa sababu ya mambo tuliyoyafanya ambayo yamefanywa na viongozi wetu au tumefanya sisi wenyewe. Oh, damu ya Yesu iturehemu. Damu ya Yesu ituoshe tena. Damu ya Yesu itupe ufahamu wa kutengeneza njia zetu, wana Afrika Mashariki. Pasiwepo nchi wala mwananchi ndani ya jumuiya wa kujiona bora kuliko mwenzake, bali kila mmoja atazame njia zake na atengeneze. Yesu, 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 nakushukuru, nakushukuru kwa nafasi, nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa muda huu. Nami Bwana mbele zako naikaribisha kesho ambaye Bwana inakuja. Iwe kesho yenye baraka tele, iwe kesho yenye furaha tele, iwe kesho yenye amani tele. Usiku kucha e Bwana ututunze na kutulinda, utetee na kutupigania. Ikiwa ni usiku wa giza, e Bwana wa amani, giza lisitushinde, bali tuishinde giza kwa nuru yako. Sante Yesu. Yesu, nakushukuru na kutukuza na kuabudu na kuhimidi na kuinua. Nami e Bwana, ikiwa nimesimama kwenye eneo hili, La Kilombero, mkoa wa Arusha. Na achilia baraka juu ya eneo hili na juu ya Kilombero nzima. Ukawabariki watokapo na waingiapo. Ukaibariki ardhi ya eneo hili. Ukawatunze na kuwatetea. Ukawafadhili na kuwahifadhi. Neema yako ya wokovu iwe juu yao. Neema yako ya uponyaji iwe juu yao. Ufahamu wa ukujua wewe na kutengeneza njia zao uwe juu yao. Kwa utukufu wa jina lako Yesu Mfalme. Maana sifa na heshima na utukufu na uweza ni vya kwako pekee. Asante Yesu kwa ajili ya mwanao James ambaye Bwana umempa nafasi ya kukaa katika eneo hili. Naye Bwana umempa neema na kibali cha kuruhusu jambo hili litendeke. Na kushukuru kwa ajili yake. Ukamtunza yeye na familia yake na uzao wake wote. Ukamhifadhi na kumtetea. Ukampiganie na kumshindia. Yesu, unajua haja za mioyo yetu, unaijua haja ya moyo wake. Sawa sawa na haja ya moyo wake Bwana ukapate kumjibu. Sawa sawa na imani ambayo Bwana umekusudia kuwapa wateule wako ili watembee kwa ujasiri kwenye ulimwengu, ukamjaze. Nguvu za Roho wako Mtakatifu we Bwana zikajae na kububujika ndani yake. Yale mafuta mabichi ambayo Bwana unawapaka watakatifu ukampake kuanzia utoso wa kichwa hadi unyayo wa miguu. Chemichemi za maji ya uzima zibubujike ndani yake kila wakati na nyakati na majira. Mbingu ziwe upande wake, ardhi ziwe upande wake. Akapate kibali na akili nzuri mbele zako na mbele za wanadamu kwa utukufu wa jina lako, maana wewe ni Mungu mwema. Kwa jina lako Yesu na kutukuza na ukuabudu na kuhimidi na ukuinua. Wewe uliinuliwa juu sana. Sifa na heshima na utukufu ni za kwako. Sifa na heshima na utukufu ni za kwako. Sifa na heshima na utukufu ni za kwako. Utukuzwe na kuabudiwa milele. Uhimidiwe mfalme wa amani. Baba mwema, Mungu mtakatifu, unajua babake na mamake, unajua ndugu zake na ukoo wake na kabila lake, ukawaponya ukawaokoe Bwana. Maana furaha tulionayo ni kuona ndugu zetu nao wanaokolewa na wewe. Maana huo ndio wito uliotuitia. Itakuwa ni aibu e Bwana kama sisi tutafanya kazi yako afu ndugu zetu waende jehanamu. Hii hapana na hakuna. Tunaomba hata ndugu zetu, ndugu zake na James, e Bwana, ukapate kuwatazama. Neema yako ya wokovu iwasemesha asubuhi, mchana, jioni na usiku, na waseme ndio kwako kwa utukufu wa jina lako. Ni kwa jina lako Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika Mtakatifu ukae nasi sote sasa hata milele. Amina. Barikiwe mwana wa Mungu.
Amen.